A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama bado, leo tutamalizia kipindi chetu kwa ile aya ya mwisho ambayo inasema katika walasri watawaso bisabri. Tulianza kwamba innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini. Hii ya imani tukaizungumza kwa upeo wa kiasi kama tulichowezeshwa na Mwenyezi Mungu. Waamilu salihati, nayo vile vile tukaizungumza amali njema. Amali njema tukasema ndiyo zinasimamisha dini, na waamilu salihati, amali njema zinasimamisha dini. Na vile vile sasa tukamalizia katika hii ya kwanza illa alladhina amanu wa amilu salihati, hizi tukamalizia. Na leo tukaja baadaye tukaja watawaso bil haqi. Baada ya kutoka hapo tukasema watu wahusiane juu ya haki, na tukasema kwamba haki ya kwanza ni kalima ya la ilaha illallah, na haki inataka kutiwa, haki inataka vile vile ijulikane, itiwe, na vile haki itangazwe. Hii ndiyo wajibu. Kama yakifanywa hayo, basi moja kwa moja dini inaweza kuonekana inasonga mbele. Lakini kama hayakufanywa hayo, kama tulivyo sasa haya yote hayafanywi, watu wanashughulikia mambo mengine, halafu wanafikiria eti dini yao itakuwa tu. Watu wamo kwenye Waislamu dunia nzima, wako kwenye mipira, wako kwenye anasa mbalimbali, wako kwenye michezo, wamejaa humo. Habari ya dini hawashughulikii, lakini wanasema dini yao itakwenda mbele. Hili si jambo la kweli kabisa. Haiwezekani kwamba watu waache kushughulikia dini halafu dini yenyewe wenyewe hakuna kitu kama hichi. Lazima watu washughulikie dini, waishughulikie, wawe na imani, wawe na matendo mazuri, na vile vile sio kwa maneno mema, na vile vile wahusiane juu ya haki, na wahusiane, kwa kishahusiana juu ya haki, wahusiane juu ya subira vile vile, iwepo subira. Leo tukitizama tunaona kwenye dini Waislamu wote duniani hawako kwenye subira ya dini. Waislamu tunajifunza kutoka kwa Waislamu. Waislamu leo wote duniani wako katika subira ya dunia. Katika dunia wanasubiria sana. Wanasubiria sana katika dunia, wanavumilia mambo mengi. Na vile vile utawaona wao wenyewe wanasema kama dini itakwenda mbele. Haiwezi kwenda mbele. Dini itaongozwa mbele na Waislamu wenyewe watakapokuwa na sifa nne tulizozitaja. Innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasaw bil haqi watawasaw bisabri. Kama yatitimia haya kwa Waislamu duniani, basi tunatarajia dini yao itakwenda mbele. Lakini kwa kuwa haya hayafanyiki, Waislamu wanashughulikia mengine. Sasa Waislamu wa leo tulionao wana subira, lakini subira zao juu ya michezo. Hebu ona ndugu yangu Muislamu, leo unaweza kuona Waislamu mpira umetangazwa usiku, utachezwa saa 8 ya usiku mpira, mechi kubwa sana. Leo Waislamu utaona watoto, watu wazima, wanawake, wanaume, wote watasubiri, wataamshana kuanzia saa 6:30, wote usiku wako macho. Na mashehe pia watakuwa wako macho, sio waumini tu wafuasi, hata wale waliotarajiwa kwamba ni viongozi, na wao vile vile wanakuwa wako macho, watasubiri saa kuanzia hiyo saa 7, saa 8 mpira uchezwe mpaka saa 9, mpaka yakimalizika kabisa mambo saa 10, ndio hapo usiku pengine ndio wanakwenda zao kulala. Na baadhi yao wanalala moja kwa moja, na pengine wachache wanaweza kulala alafu wakamka. Subira imo, wanasubiria katika michezo. Leo ukiona kumeingia ngumi duniani, wanapigana boxing, utaona kwamba Waislamu wote duniani hawana nafasi tena, wanasubiri hata kama ikiwa pambano saa 10 au saa 10 na saa 9:30, 10, wote watakaa watatizama pambano hilo. Kwa hivyo subira ya Waislamu duniani sasa imo katika michezo, katika lahwi, ndio anaisubiria. Matatizo yote watakayopata katika mambo hayo, wao watakuwa tayari kusubiria. Lakini hakuna Muislamu anayeweza kusubiri katika mambo ya dini. Kwa hivyo utaona masaa na masiku yote wako tayari kuyatumia katika mambo ya lughwi, lakini hawako tayari masaa yao na masiku yao kuyatumia katika mambo gani? Katika mambo ya dini. Hakuna subira juu ya mambo ya dini, bali kuna subira katika tena Waislamu wote. Alafu ndio maana tunasema kwamba sasa Uislamu unakufa, kwa sababu wale Waislamu wenyewe hawana tena fikra ya dini, na wala hakuna ile anasema anaoitaka Allah, watawaso bisabri, watu kunasiana juu ya subra. Kwa hivyo hivi ndio mambo yanavyopelekwa, na ndio maana tunasema kwamba sasa hivi Uislamu unakufa. Wale walioonekana kwamba ndio watakuwa viongozi waiongoze hii dini. Dini hii ilisimama wallahi kwa pesa ya mtu mmoja tu. Mama mke wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa mali yake na ikawa ndio sababu ya kusimama dini. Leo kuna watu duniani wana mapesa mengi, wana nguvu kubwa, lakini hayo mapesa yote yanatumika katika lagwi. Si ajabu kwa kutia Waislamu fulani, Waislamu hasa wanaudhamini mpira mpaka mamilioni kwa mamilioni. Hakuna anayedhamini mambo ya dini. Kwa hivyo halafu tuseme kwamba dini eti itakuwa mbele. Haiwezi kwenda mbele dini kwa sababu haina watu waliokuwa tayari kuisimamia. Watawasau bilhaqi, tumemaliza. Watawasau bisabri, watu wanatakiwa wawe na subira. Leo utaona mahali kama inapigwa tarabu, kuna tarabu watu wanaanza kuingia kuanzia saa 3, basi tarabu inaanza pengine saa 4, inapigwa mpaka saa 8, watu wamekaa kwenye kiti wamesubiria, lakini hawako tayari kusubiria hata haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa imefika hatua maneno ya Mwenyezi Mungu yanasomwa kwa dakika 5. Basi Waislamu wote duniani wamekubaliana kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya video, ndani ya audio, ndani ya television, wamekubaliana kuyasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu kwa dakika 5. Ukiongeza baada ya dakika 5 watakwambia bana, hayo hakuna mtu atasikiliza. Lakini katika mambo ya lagwi mpira hata masaa 3, katika tarabu hata masaa 6, katika michezo mingine hata masaa 9. Lakini maelezo ya dini ambayo sisi wote tunaambia lazima tushikamane, waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku tushikamane sote na wala tusifarikiane mpaka dini yetu tuione imesimama. Katika dini hakuna Muislamu duniani hakuna Muislamu duniani anaweza kusikiliza jambo la dini eti kwa dakika 10. Dakika 10 leo zimekuwa nyingi. Dakika za kusikiliza mambo ya dini ni dakika 5, dakika 6. Kwa hivyo hata mashekhe leo duniani wakitaka kuzungumza mambo ya dini washakubali nao dakika 5. Anazungumza mtu dakika 5, kile kipindi ambacho pengine kwa mtu mwenye dini anaona sasa ndio anaanza kuelewa, basi kile kipindi ndio dini inakatwa sasa. Inakatwa na dakika 5 zinatosha. Haya ni mapungufu makubwa, na kwa haya nayo ndio tunasema dini inakufa. Wana nafasi kubwa ya kusubiri katika tarabu, wana nafasi kubwa ya kusubiri kwenye mpira, wana nafasi kubwa ya kusubiri katika ngumi, lakini hawana nafasi ya kusubiri hata nusu saa katika jambo la dini. Sasa tukisema ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii ndio hali za Waislamu duniani, dunia hii dini itakwenda vipi? Kwa hivyo dini tunasema inakufa. Lazima Waislamu wenyewe wawe tayari, wazinduke sasa hivi. Ule mfumo wa kusema dini isomwe dakika 5 itakwenda mbele, itakuwa dakika 3. Itakwenda mbele, watoto wetu watakuwa hawana nafasi hata ya kusikiliza dini dakika 5, itakuwa dakika 2 tu. Inazungumzwa dini dakika 2 tu. Huko tulikotoka dini ikizungumzwa hata masaa 2, watu wamekaa wanasikiliza. Mtume alizungumza siku moja, tunaambiwa kuanzia baada ya salati subuhi, na alizungumza maneno mazito mpaka ikafika karibuni saa 4, yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anaizungumza dini hii. Na wakati ule tuseme, na watu wenyewe ni wale ambao tayari sisi tunaambiwa mwisho wa kuzungumza dakika 2, ukizungumza zaidi ya hapo basi itakuwa matatizo, manake watu hawana subira tena kusikiliza. Ndio maana tunasema wallahi, ndugu zangu, dini inakufa. Na hii wamekubaliana, manake wamekubaliana hata mashehe wakizungumza dakika 2 basi mtu ana nini yake, jambo lake zuri anataka kulizungumza, yani liongoze umma, lakini ikifika dakika 2 anasema hiyo inatosha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hizi lazima tuone kwamba dini inakufa, na lazima tuseme kwamba sasa umefika wakati wa Waislamu wenyewe kufanya nini? Kuamka. Ndugu zangu Waislamu, sisi katika Uislamu huu wetu tunaokwenda nao tumewekewa kila kitu tayari, sio kwamba kuna nyingine. Na lazima kama kila kitu tayari, Allah akishakisema kile kitu chake, basi sisi tunawajibika moja kwa moja kutii na kuelewa na kutii na kufuata. Kwa hivyo lazima tuwe na subira ya dini. Wenzetu walisimamisha dini kwa sababu walikuwa na subira ya dini. Kila mmoja, watu mpaka walikatwa mikono, watu mpaka waliuliwa, watu mpaka kama Bilal ibn Rabahi alipata mateso mengi, lakini alisubiri, alisubiri. Kwa hivyo dini inataka kusubiriwa vile vile. Kama hatukufanya hivyo, basi lazima tuelewe kwamba dini sasa itakuwa moja kwa moja. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametokea mwongozo kamili, ametokea hali nzuri tukiifata, na amesema tukiifata hatutapotea. Watawaso bisabri, lazima tuwe tuna subira na lazima tufuate maelekezo ya Mtume. Na tulionyesha katika nini iliyopita kwamba wale ambao pale Mtume alipokuwa anatoa amri, anatoa maelekezo, halafu watu wasifate, basi moja kwa moja wale watu walikuwa wanaingia katika matatizo. Na tukatoa mfano wa mlimani. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, jamani, kaeni kwenye mlima msishuke. Waliposhuka ikaingia balaa. Na kwa hivyo mfumo wa Allah ndio huu. Kama hatufuati ya Mwenyezi Mungu, kama hatufuati ya Bwana Mtume, lazima balaa itafika. Ili tusipate balaa, ndugu zangu Waislamu, tuyakubali ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na tushikamane nayo. Tuache, umeshafika sasa, umeshapita sasa wakati wa kubakia vile vile. Lazima tuyathamini maneno ya Mtume na lazima tuyafuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake sahihi, nimekuachieni vizito viwili, kama mkishikamana navo basi hamtopotea. Watawaso bil haqi watawaso bisabri. Lazima tuwe na subira katika kuyachukua maneno haya. Yaliyopita yote tuyasahau, yaliyopita yote yani yawe kwetu sisi mafunzo, yawe la ibra, iwe ibra kwetu sisi. Mbona ilitokea hivi, mbona ikaja hivi, matokeo yake tumefika hapa. Sasa katika hapa tulipo tufanyeje? Tufanyeje? Tusiwe kama watu tusiokuwa na mwongozo. Leo Waislamu duniani wamesambaratika kama hawana mwongozo. Mwongozo ndugu zangu upo, mwongozo Allah Qur'ani ipo. Kwa nini sisi tunakwenda ovyo? Mashehe ndio walioachiwa dhamana. Warathatul anbiyai, warathatul anbiyai ni ulama, al ulama warathatul anbiyai. Umefika wakati wanavioni sasa wauchukue mwongozo, waueleze kwa jamii ili jamii ipate kubadilika. Tangu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki dunia, nchi nini, Uislamu umeingia ndani ya shida, wakaanza watu kupambana tu, na mpaka hii leo watu wanarithi mapambano. Na kwa nini watu wanarithi mapambano? Wanarithi mapambano watu kwa sababu hawakufuata mwongozo. Sababu ya shida iliyotokea mpaka Uislamu ukaanguka baada ya kufa Mtume ni kwamba wenzetu waliotangulia hawakufuata mwongozo. Mwongozo walipewa, lakini vile vile hawakutaka. Na sisi tumeshapokea. Sasa sisi juu yetu tubadilike, tubadilishe yale ambayo tunajua wenzetu wameyakosea. Wamefanya mengi mazuri, wamefanya mengi mazuri, haikataliki, na wamefanya juhudi kubwa, lakini wao ni binadamu. Kama ni binadamu wamefika mahali wakateleza. Sisi ni wajibu wetu pale walipoteleza wao, sisi turekebishe. Tukirekebisha sisi, pengine hata kwa wao itakuwa salama. Kwa hivyo Allah ametuwekea, Bwana Mtume amesema mwenyewe, taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vitu viwili tena kati ya guarantee, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Kwa hiyo imefika wakati, ndugu zangu Waislamu, imefika wakati mashehe wote duniani kukamata hii hadithi iwe ndio dira yetu ya kuongoza Uislamu. Tumeachiwa vizito viwili. Cha kwanza tumeachiwa Qur'an, cha pili tumeachiwa nyumba ya Mtume, familia yake ya Mtume. Tena familia yenyewe ni ile ambayo Allah mwenyewe akasema kaitoharisha. Si kaitoharisha bure bure, kwani Allah angeshindwa kutoharisha wote masahaba? Na hawa hii nyumba ya Mtume kasema kabisa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hii nimeitoharisha na nimeisafisha, nimeitakasa. Nyumba ya Mtume imetoharishwa na imetakaswa. Kwa nini imefanywa hivi? Wasifanyie wote. Kuna watu maalum wamewekwa ili kwa sababu waje wawe viongozi wa kuongoza ulimwengu. Tumewekewa vizito viwili. Cha kwanza tumewekewa Qur'ani, lakini cha pili tumewekewa nyumba Bwana Mtume. Kwa hivyo umefika wakati wa mashehe wote, na watawajibika mashehe kama hawawaambii watu, bado wamekaa wanafanya wanavyotaka wao. Mwongozo umeshawekwa, lakini watu wamepotea, wameteleza katika kufuata. Na sisi tumeshajua sasa kwamba lazima turudi pale pale. Thaqalain, vizito vizito, kitabullahi wa ahlulbaiti. Wengine ahlulbaiti wanasema sunna, wanasema sunna tu bana, sunna. Hakuna kitu kama hicho. Huwezi kusema sunna. Sunna, kuna sunna ya kukojoa.
Mtume kafundisha namna ya kukojoa. Suna, kuna suna ya kuingia msikitini. Mtume kafundisha suna ya kuingia msikitini. Kuna suna ya kutoka ndani ya nyumba yako kwenda pembeni, kwenda pengine. Hii ni suna, hizi ni suna. Sasa je, hizi za kukojoa, za kuingia msikitini, hizi ndio zitatuongoza sisi? Hizi ndio tuitie kwenye Qur'ani ili Qur'ani suna hizi ziwe za pili? Hakuna suna iliyotakiwa hapa, ni suna ya kuitafsiri Qur'ani, suna ya kuifuata Qur'ani. Nani atatuongoza katika kuifuata Qur'ani? Hii Qur'ani tayari ipo, ina maana yake ya nje na ina maana yake ya ndani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaeka watu wake, maana yake ya nje wanaijua na maana yake ya ndani wanaijua, na hawa ndio akafanya, akasema Allah, kama mkishikamana navo hamtopotea milele. Ili tusipotee, tunawajibika sisi kuiangalia nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuifuate na tutizame wanatuambia nini tunapokuwa katika hali kama hii. Nyumba ya Mtume inatuambia tufanye nini? Suna sio suna. Suna ukisema suna, manake suna kuna ya kukojoa, kuna ya kwenda chooni, kuna ya kufanya hivi hivi. Sasa hizi suna za amali, za matendo ya kila siku ya kila mtu. Inatakiwa suna ya hapa, suna ya kuiongoza dunia, suna ya kuongoza Waislamu, suna ya kuitafsiri Qur'ani. Ukisema suna, hata suna ya kukojoa nao ni suna. Sasa itatuongoza sisi huku. Ukisema suna ya kuingia chooni ni suna. Je, suna ya kuingia chooni itatuongoza hapa? Itakuwa ndio cha pili badala ya Qur'ani na cha pili, na suna ya kukojoa ni kizito vile vile. Tukiitia hapa ili itatuongoza katika Qur'ani. Hakuna mambo kama taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea. Basi na sisi tushikamane na Qur'an, tushikamane na nyumba ya Bwana Mtume ambayo ina matendo yote kamili na habari zake zipo ndani ya Qur'ani na habari zake zipo ndani ya hiyo hiyo sunna ya Mtume, yametajwa. Sasa ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, mashekhe waelezeni watu, tusiyabadilishe ya Mwenyezi Mungu na Mtume tukaweka tunapotaka sisi kwa maslahi ya dunia. Hakuna kwamba cha pili ni suna. Suna ziko nyingi, iko ya kukojoa, iko ya kutoka nje, iko ya kusabahaliana na watu, lakini hizi sio suna za kwamba ndio ishirikiane. Utaichukua suna ya kukojoa uitie pale baada ya Mtume sallallahu, baada ya Mwenyezi Mungu, basi iwe suna ya kukojoa. Utaichukua pale baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu iwe suna ya kwenda safari. Utaichukua pale uitie baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu uiingize pale iwe katika suna ya kutoka chooni. Haiwezekani. Taraktu fikum thakalaini, nimekuachieni vizito viwili, kitabullahi na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuhodishe katika nyumba ya Mtume. Sasa mashekhe, tunaomba mashekhe, Allah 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 Allah, tushikamane na vitu hivi. Wenzetu walipokataa kushikamana na hivi waliteleza, na madhara sisi tunarithi. Sasa isije ikawa na sisi tutawarithishia watoto wetu madhara. Allah Allah, tubadilike mpaka ifike hatua na watoto wetu wafahamu, tuwape kitabullahi na tuwape muongozo ambao unaotoka ndani ya nyumba ya Mtume ili tupate kunusurika. Vinginevyo ndugu zangu, ile inayosema waqtasimu bihablillahi jamian wala tafarraku wala tafarraku, shirikianeni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Lazima tufarikiane kwa sababu tumekosa mwongozo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na atujalie sisi wote tuzinduke, tuone kama kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana na maneno ya Bwana Mtume ya kwamba ametuachia vizito vizizi, sote tukubaliane nayo inshallah, na itapatikana nusura kubwa. Illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri, watu wawe na subira, mashekhe wawe na subira, mashekhe wawe na subira, sio kusubiri kwenye mipira tu masaa 4 5 anasubiri, lakini katika dini hawako tayari. Kwa haya mafupi ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa billahi taufiki, walhamdulillahi rabbil alamin.